Munini wa spika wa mbunge ya kaunti ya Embu Ibrahim Swaleh augite karia wandi ya Kîrîmarî marabatara kuvewa ciringi milioni 100 ni thirikari ya kaunti ya Embu kuma gwi ciringi milioni 274 iria marivaga ta goti niguo mathondeke tavarĩra ciao cia ũthii wa na mbere. Swaleh na ũrĩa ni MCA wa wandi ĩno nĩvecanĩte mũkana kwĩ ngavana wa Embu Cecily Mbarire na kuga mũingĩ wa Kîrîmarî ũrabatara gũtungatĩrwo kũringana na ũrĩa marutaga goti. Akiaria vingo ya macakaya ya itũra rĩrĩa ripati waku Kîrîmarî, Swaleh araugire maũndũ mathiĩ kwĩgucia ũrĩa kũvana agatongoria karia wandi ĩno kũngania goti na gũtũmĩra mbeca icio kwĩthondekera tabarĩra ciao cia ũthii wa na mbere.
Gavana aambiwe Kîrîmarî hatutapewa 20 million kama wodi zingine. Kîrîmarî hapana mikebe. We want, na hata kama itawezekana wakiendelea hivyo, hii town tutaokota revenue na tujifanyie mabarabara kazi. We are not joking. Wajua wanasikia nikiwaambia wanaona kama mchezo. Hii town hii You cannot collect 272 million alafu unaturudishia 20 million.
Maji.
Tumeelewana? The county government of Embu iko na budget ya 1.34 billion. 1.34 billion ukitoa 20 million per ward umebakisha 900 million ambayo imebaki katika mikono ya gavana. So we must start telling people the truth. Tunaona what Mheshimiwa Mukunji is doing in schools. Tumeona amemaliza skuli, amemaliza shule ya Dallas. Tumemwona bado kwa mashule anafanya kazi zingine. What we want is to make sure that we are accountable to public resources. Na mimi nataka niambie Wakenya, kwa sababu hii ndio tabia iko katika hii nchi. Hii barabara hii kila siku tunaambiwa hii barabara sijui imetoka wapi. Si mnajua hiyo story? Si mnajua hiyo story ya barabara? Tumeelewa hiyo story? Sijui imetoka Kibwe, ikienda Kibebo, ikaenda Carolina. Tumeelewana hii maneno? Tunataka tukubaliane, pesa ya mwananchi ni pesa ya kodi. So wakati unakuja kufanya kazi, usituambie pesa ni yako. Even the president does not have a shilling in this country. Pesa ya serikali sio ya rais, sio pesa ya gavana, sio pesa ya MCA, sio pesa ya mjumbe. It is public money. Kwa hivyo wakati tuna demand for service, wakati tuna demand for service, we are demanding because it is our right. It is our constitutional right kutumia ile pesa katika mashinani. Ukiangalia hii town, hiyo miradi yote ambayo unaona imetoka katika shilingi milioni 20 peke yake. Only 20 million unaona iko visible. Na bado tunaendelea kufanya kazi. What if we got 100 million per year? Tungekuwa tumefanya kazi kiasi gani? Kwa hivyo ile 272 million yetu hata tutaki pesa nyingi, nataka gavana tupee kwanza 100 million ya Kîrîmarî. Kutoka hapo tuanze kunegotiate mambo mengine. But basically that is the way to go.
Wimwaro FM. Gaka nĩko.